Akina baba wameendelea kushauriwa kuachana na mawazo mgando juu ya suala la mwanamke na uongozi na badala yake wachukue nafasi ya kuwaunga mkono wake zao kujitokeza kushiriki katika harakati za kisiasa ili kuona wanapata fursa ya kugombea nafasi mbalimbali za uongozi ifikapo mwaka 2020-25. Ushauri huo umetolewa na miongoni mwa timu ya wanaume 10 mawakala wa mabadiliko kutoka Jumuiya ya Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA Zanzibar katika mkutano uliowakutanisha wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya shehia ya Piki wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, mawakala hao wa mabadiliko akianza Abdalla Nasoro Abdalla amesema kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar na ya Tanzania kila mtu ana haki ya kugombania uongozi kwa kuzingatia taratibu zilizowekwa. Hivyo ni vyema akina baba kuunga mkono wanawake katika masuala ya uongozi ili waweze kupata nafasi ya kushiriki katika vyombo vya kutoa maamuzi.
Kufanya uhamasishaji na kutoa taaluma na kuwahamasisha hasa wanaume katika kubadilisha mtazamo kwa dunia ya kileo tunayokwenda nayo, katika kuwapa nafasi wanawake ili na wao wajaze zile nafasi ambazo zinakuwepo za uongozi. Nchi yetu tumekubaliana kwamba tukitaka kugombania uongozi basi tupitie kwenye njia za katiba na vyama vyetu. Sasa tunapozungumzia kwamba wanawake kuwapa fursa, ni kwamba ili kupitia hii hatua hizi na kufikia katika yale ambayo kwamba yamo katika dunia ya leo tulionayo, ambayo sisi hatuwezi kujiepusha nayo, basi inabidi tuwalee watoto wetu wa kike katika malezi ambayo kwamba watakuwa wanajitambua wakati wanapokwenda kule katika vyombo vya maamuzi, kuweza kulinda heshima yao na kulinda utu wao na kutekeleza yale ambayo kwamba tumewaagiza wayafanye, wakimaliza warudi wakiwa salama kabisa.
Kwa upande wake Mohamed Hassan Ali ameeleza suala la ushirikishwaji wa wanawake katika uongozi litasaidia kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili ikiwemo suala la udhalilishaji, huku akitoa mifano hai ya wanawake ambao wamejenga uthubutu na kuwa viongozi bora jinsi wanavyotekeleza majukumu yao na kuleta mabadiliko ya kimaendeleo.
Kwa nini tuwashirikishe wanawake? Kwa sababu ya udhalilishaji na unyanyasaji mkubwa ambao unafanywa na ule mfumo dume ambao tunakuwa nayo. Bado tunakuwa na mawazo wakati mwingine kwamba mwanamke ni mtu ambaye hana uwezo wa kufanya chochote. Hii mchakato wa kutetea haki za uongozi wa wanawake umeanza mbali sana. Nchi ya Marekani ambayo tunainakidi kwamba ni nchi ya demokrasia, miaka 200 iliyopita ilikuwa hairuhusu mwanamke kushiriki katika taasisi yote ya serikali, haimruhusu mwanamke kufanya kazi. Lakini leo mabadiliko yametokea. Sasa hivi wanawake ndio wakurugenzi katika nchi hizo za Ulaya na wanapiga hatua kubwa za maendeleo.
Naye mratibu wa jumuiya hiyo ambaye aliambatana na mawakala hao wa mabadiliko Fatia Musa Saidi ameeleza lengo la kufanya uhamasishaji huo wa wanawake na uongozi katika kila shehia hapa kisiwani Pemba ni kuona wanawake wengi wanapata mwamko wa kushiriki katika vyama vya siasa na kupata nafasi za uongozi ili ifikapo mwaka 2020-25 idadi ya wanawake katika ngazi mbalimbali za kutoa maamuzi iweze kuongezeka.
Tumekuja katika shehia hii ambayo ni mwendelezo wa shughuli zetu za kila siku za kufanya uhamasishaji kuhusiana na masuala ya ushirikishwaji. Na nyinyi kina baba mna wajibu gani katika kuwatengeneza hawa wanawake ili na wao waweze kushiriki katika kwenda kufanya maamuzi ambayo yatasaidia katika kutatua changamoto zao walizonazo za kijamii.
Baadhi ya kina mama akiwemo Asha Khamis Nasor wamejipa matumaini na kusema kuwa kufuatia uhamasishwaji unaofanywa na jumuiya ya TAMWA utasaidia kutoa mwamko na kupelekea wanawake wengi kujitokeza kushiriki katika vyama vya siasa na kugombania nafasi mbalimbali za uongozi, kwani wanawake wengi kwa sasa wameweza kubadilika na kuweza kupaza sauti zao.
Sasa hivi hali iko vizuri sana. Tunaangalia kwenye vyombo vya habari, unaona wanawake sasa hivi wana uhuru wa kusema. Sasa tukiangalia, mimi niko katika jumuiya ya Kiislamu. Mimi na ni miongoni mwa viongozi wa Waislamu katika jimbo la Mtambwe. Tuko juu, tuna uhuru wa kusema na tunasikilizwa. Sasa hivi tuko wazi, tofauti na zamani. Wanawake sasa hivi wanasoma sana, wako juu sana katika ngazi za kielimu. Na hisi pia ni mwamko au elimu zaidi ifanyike hivyo. Na naamini 2025 wanawake watakuwa wengi zaidi kuhusu masuala zima ya masuala ya uongozi.
Hii ni Jicho Letu TV na mimi ni Leila Tali.